Asante sana.
Karibu sana. Bye.
Panso.
Karibu kiti ukae. Karibu kiti. Sasa.
Shukrani sana.
Basi haina noma, maana jamaa huyu hapa, mimi niko hapo nje na natengeneza vitu vyangu hapo, nataka niingie kwenye show mara moja nika utananda, si unajua?
Hujachenga mambo yako. Tuko wewe.
Hamna, sio vituko, si unajua utafutaji wa pesa huu ni mara moja.
Sawa bwana, basi mimi namalizana na ndugu yangu hapa.
Kwa haina noma.
Shukrani sana.
Haya.
Jackson.
Na
Umefuata nini?
unajua Panso.
Mimi sitaki kujua. Wewe nijibu, umefuata nini hapa nyumbani?
Panso. Nimekuja kuomba msamaha.
Msamaha? Msamaha nini Jackson?
Panso, jaribu kunielewa. Sijafanya yote haya kwa makusudi. Nilikuwa sitambui. Sikujua kwamba wewe na Loveness mna mahusiano.
Hata kama Jackson. Hata kama, lakini wewe sio kunifanyia hivi. Wewe.
Hapana. Loveness sawa alikuwa ni mpenzi wangu, lakini nilikuwa sijui na sitambui kama wewe na yeye mna mahusiano. Jaribu kunielewa, ndio maana nimekuja hapa tuyamalize mimi na wewe. Nimeacha safari zangu, nimeacha kazi zangu. Nimekuja hapa. Wewe ni ndugu yangu, sihitaji tuwe na ugomvi baina yangu mimi na wewe. Sitaki kuwa na conflict na wewe. We need to solve this. Hata hivyo, Loveness alikuwa anakutafuta sana. Na mara ya mwisho alikuja kwangu akiwa na hofu kubwa sana. Ndipo nikatambua hata ile pale ulipoondoka nyumbani kwangu ukiwa una hasira. Loveness anakupenda sana Panso. Ndio maana imenibidi mimi nije hapa kwako niombe msamaha. Nimekosea, nimejaribu.
Sasa ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Sasa
Umesema alikuwa ananiulizia. Yaani kivipi yani?
anakupenda, ndio maana nasema anakuulizia wewe.
Kwa unataka kuniambia wewe hampendani?
Tuachane mimi na huko. Mimi nimefuata lengo moja tu. Msamaha na tuishi kwa amani na upendo. Hicho tu. Maana siku ukipata shida nitakusaidia mimi. Siku nikipata mimi pia shida utanisaidia wewe. Ndio maana nimekuja kuomba msamaha rafiki yangu. Yaishe.
Kwa hiyo ananitafuta.
Ndio.
Hiyo ina tatizo. Kama ni kweli hamna mahusiano, means kwamba ameshaachana tayari. Kwa hiyo usiwaze kuhusu mimi na wewe tena. Hilo haina shida kabisa. Na kuhusu swala la msamaha usijali.
Asante sana. Shukrani sana.
Sawa.
Sawa. Basi ngoja basi mimi nikuache.
Hello. Yes, Emmanuel. Ndio, kuna kazi nahitaji unifanyie.
Unajua Juliet, sehemu imetulia sana. By the way, huwa napenda sana kuja mazingira kama haya kwa sababu mazingira ambayo yako fresh. Kwa hiyo unafanya vitu vyako umerelax kabisa.
Ni kweli kabisa.
Kwa ndio maana sometimes napenda kutumia yani soft kama hivi.
Nakujua. Alafu vile vile hamna watu wengi sana, yani hamna jamu, hamna ule msumbuliano wa watu sana, makelele nini, hapana. Fupi pametulia.
Yeah, of course. Unajua Juliet, kuna wakati nikiwa nimetulia nimerelax, nafikiria sijui nisingekuwa na wewe ningekuwa na nani kwa wakati kama huu. Unacheka. I'm talking serious.
Ah, nifanya nitabasamu. Hapana, hiyo ni mipango ya Mungu. Amepanga tuwe pamoja. Sasa hatuwezi kumpinga. Na ukiangalia kabisa mimi na wewe tunaenda. Au si?
Tunaendana. Tunaendana kama pete na nini?
Na kidole.
Kama maji na nini? Na samaki.
Maji na samaki.
Lakini pia leo mimi sijapenda kulewa kwa sababu ukiangalia ni siku ambayo imetulia. Sasa sijataka mimi kutoka kama mzoga huko.
Na lakini unatakiwa uwe pasta kabisa wewe.
Mimi niwe pastor mimi?
Ndio.
Hicho kitu hakiwezekani. Yaani mimi niende nikasimame madhabahuni sio kwa jina la Baba sio nini? Never happen. I can't. Siwezi.
Lakini my love, mbona unaweza? Ni woga wako tu yani.
No. Watafanya wanangu labda. Lakini sio mimi.
Lakini unatakiwa wewe uwe mchungaji, mama mchungaji.
Watakuwa hata wanangu lakini
Angalau kuta muda mwafaka.
Safi.
Sema kabisa.
No. Kwa hiyo sehemu ni nzuri sana. Yeah.
Kweli pametulia.
Tulia, kwa hiyo kuna makelele makelele, hakuna mambo ya kichwa.
Lakini ungepokea simu maana inaita sana.
Kuna haja ya kupokea hiyo simu. Nonsense.
Ah, haya.
Unaona? Kwa hiyo sometimes unajua sio kile unavyokuwa umeenda bar, umeenda hotelini, umeenda ku refreshment, sio lazima ulewe. And that's why kama ninavyofanya nini?
Ni kweli. Ni kweli kabisa. Lakini pokea simu maana inaita sana.
Kuna haja ya kupokea simu. Pokea tu kwa wakati wake, lakini sio sasa hivi.
Basi sawa. Lakini mimi huwa sipendi sana mtu ambaye anapigiwa simu afu apokee. Yaani wanajisikia vibaya sana. Huwezi kujua mtu ana shida gani. Huenda ana shida muhimu, anataka umsikilize. Sasa afu ukizingatia tuko mimi na wewe tu hapa wawili, kuna tatizo gani ambapo wewe huwezi kupokea simu?
Nitapokea hata baadaye.
Kwa siku hizi kuna siri kati yetu, si ndio?
No, unajua hivi vitu sio kila muda unapokea simu.
Mshangazi.
Kwanza nakushukuru kwa wito wako ambao umeweza kufika maeneo haya.
Don't worry, Mr. Jackson. Don't worry.
Siwezi kutegemea simu ambayo nilikupigia.
Kwa muda wako kuweza kufika hapa. Asante sana. Sasa bila kuchelewesha muda, jambo ambalo limenileta hapa ni jambo moja. Ni jambo kuhusu Loveness. Bahati nzuri unatambua mimi na Loveness tulikuwa tuna mahusiano. Lakini at the end of the day she give me pain. And I don't know about kwamba anifikiriaje mimi. Whatever, mimi ni tajiri. Lakini ningekuwa playboy kwa sababu na fedha, mali, lakini kiufupi Loveness nampenda sana, lakini kunisaliti. Loveness sio kutoka na rafiki yangu. Sasa jukumu ambalo mimi limenifanya nije hapa kukutana na wewe ni jukumu moja tu. Nahitaji nilipize kisasi. Unajua kisasi hicho ni kipi? Nahitaji umuoe Loveness.
What?
Najua nimekuambia umeshangaa sana. Umejiuliza. Nahitaji umuoe Loveness.
Me,
Yeah. Yaani kwa kiasi chochote ambacho nipo tayari gharamikia. I'm ready to pay you.
Mr. Jackson. What you give me fucking job? You give me fucking job.
Kwa nini hapo umesave mshangazi?
Huyo ni mama yangu mdogo. Kumsave mshangazi ni kosa.
Mama mdogo wako, umsave mshangazi. Halafu tuachane na hayo. Kama ni mama mdogo wako, hakuna ambacho hajui sisi kati yetu. Kuna sababu gani ya kutokumpokelea we simu?
I beg my phone.
Hapana. Naomba uniambie mshangazi.
Juliet, understand this. Huyo ni mama mdogo wangu.
Eh? Mpokelee simu, si mama mdogo. Mpokelee simu.
La. Nimesema hivi, sipokei simu kwa wakati kama huu. Unalazimisha. I beg my phone.
Na maana siku hizi kuna siri kati yetu, si ndio? Kuna mambo ambayo unanificha, unayafanya kisirisiri alafu unanificha. Kwa ingekuwa sasa ndo mimi nimepigiwa simu, unaniambia nipokee simu, sipokei. Mdogo.
Juliet, no time to waste. Siko kwenye mood ya kupokea simu, nalazimisha.
Sio kama nakulazimisha, ni lazima nielewe kwa sababu umemsave mshangazi. Mama mdogo utamsevuje mshangazi? Unajua maana mshangazi wewe?
I beg my phone. Naomba simu yangu. Naomba simu yangu bwana. Ushai kuniona mimi na kufuatilia mambo yako? Have you ever seen me? I'm just unalazimisha kupokea simu.
Umebadilika sana Hansi. Sijakuzoea hivi, na wala si tabia yako.
Juliet, naomba nisikilize. Nikishasema sitaki kupokea simu, sitaki.
Fanyia hivi lakini. Mshangazi kweli? Kwa mshangazi ni nani?
Shut up. Stupid. Juliet. Nilikuwa nakuheshimu sana. I was just respecting on you. Lakini unafanya mambo ya kijinga, unaniaibisha. Sikiliza nikwambie Juliet.
Sikuelewi yani. Unaniacha njia panda, naomba nieleweshe kisa simu tu.
Juliet, simu inakuhusu. This is my phone. Simu yangu hii, wewe inakuhusu. This is my last time to be with you. Sitaki unisumbue tena Juliet, okay? Usitaki kunivuruga akili. I'm not in the mood kupokea simu. Unaniforce. Just forcing me. Who are you by the way? Sasa mama, kila mtu na maisha yake. Live your life. Katafute mwanaume wa kumuendesha kama gari. I'm not a car. I'm not a bicycle. Wewe.
Hapana Hansi. Naomba usiondoke kiuno, naomba tuongee.
Hapana nini? Juliet. Utajua mwenyewe ukipenda baki hapa hapa, ukitaka uondoke, ukipenda utakavyofanya mwenyewe utajua mwenyewe unafikaje. Katafute wanaume ambao utaweza kuendesha kama gari. I'm not a car, I'm not a bicycle. Well, by the way, au wewe ni mamangu. Wewe vipi?
Man,
Nisikilize Mr. Jackson.